Hapa ndipo mahali ambapo mwili wa mwasisi wetu au mwasisi wa Injili katika taifa letu la Tanzania, Dr. hayati Moses Kulola ulipolazwa hapa. Unapoona hapa humo ndani ndio kuna kaburi lake, mahali ambapo amepumzishwa, mwili ukipumzishwa, roho yake ikiwa kwa Bwana akisubiri ufufuo. Na kwa mujibu wa maandiko, ukisoma Waebrania, Biblia inasema kwamba wakumbukeni waliokuwa wakiongoza kwa kufuata sana au kuiga mwenendo wao, mwisho igeni imani yao. Kwa hiyo haina maana kwamba watu tunakuja kuabudu hapa, hapana, lakini tunajifunza au tunakumbuka utumishi, tunakumbuka Injili ambayo Yesu Kristo alikuwa amempa, ambayo imewafungua wengi. Hakuwa na uchu wa madaraka, hakuwa anapenda fedha, moyo wake aliumimina katika kumtumikia Kristo. Kwa hiyo ndio maana leo tumebaki na historia, redio zinasema lakini na sisi tunapaswa, maana Biblia inasema mwisho ndio tunaiga imani. Utumishi wake ulivyokuwa kwa machozi, utumishi wake ulivyokuwa kwa mateso makali, kwa kujitoa, aliwahurumia wahitaji, alihurumia maskini. Kwa na sisi kwa mujibu wa neno la Mungu tunapaswa kuangalia na kuiga mpaka amelala, hana tuhuma yeyote, hana shutuma yeyote, hana kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamkwaza au mtu akasimama akashuhudia kwamba labda anadai madeni au alikuwa na roho ya kupenda pesa. Hapana, moyo wake ulikuwa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu peke yake. Kwa hiyo moyo wake aliumimina na maisha yake yote aliyamimina, na kwa ushuhuda wake mwenyewe alishuhudia, alisema alishawahi kufunga siku 365 siku za mwaka mzima alishawahi kufunga akimwomba Mungu, na ndio maana tunaona huduma yake ilikuwa yenye nguvu. Na hii tunajifunza hata kwa Yesu Kristo. Yesu alifanya kazi muda mfupi sana, muda wa miaka 3 tu na pointi hapo, lakini tunaona msingi aliyouweka na kazi aliyoianzisha imedumu leo vizazi na vizazi, kwa sababu ilikuwa ni huduma yenye nguvu sana. Kwa hiyo Yesu akakaa kwa muda mchache duniani, lakini kazi aliyoifanya ilikuwa ni kazi ambayo mpaka leo inaendelea kuzaa matunda. Kwa hiyo tunaona sasa hayati aliwekwa gerezani kwa sababu ya ushuhuda wa neno la Mungu kwa wale ambao hawapendi Injili. Alishutumiwa mambo mengi, amewekwa mpaka anapata ulemavu wa mguu wake, anaenda kuwekewa vyuma kwa sababu ya Injili, akiwa anaitetea Injili ya Yesu Kristo bila kuogopa wala kukata tamaa. Moyo wake na maisha yake yote alikuwa ni katika kumtumikia Mungu kwa kweli. Hakuichakachua Injili, hakujichanganya, hakuchanganya imani, aliendelea na msimamo wake ule ule kama Injili ya Yesu Kristo alivyoipokea kutoka kwake Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni mzee wa kuigwa, ni baba wa imani katika taifa hili la Tanzania. Na pia unapoona hapa mbele yetu kuna kanisa, kanisa ambalo linaitwa la Bugando. Kanisa hili ambalo mwanzo wake lilijengwa na kwa ajili ya kutoka na sadaka za Wamarekani. Likajengwa hili kanisa, kwa hiyo likaenda likaendelea baada ya kuwa kanisa la kiroho hapa kwetu Tanzania, maana Injili ilipitia au ilianzia Itembe, Mbeya, ndiko Injili ilikoanzia, na kuna maeneo ambayo Moses Kulola alikuwa anaenda kuomba huko Mbeya, yapo mpaka leo. Kwa hiyo sasa tunaona ya kwamba amezunguka katika hili taifa na nje ya nchi hii kwa sababu ya kuihubiri Injili ya Yesu Kristo ambayo iliwafungua wengi, watu wengi waliponywa, watu wengi walifunguliwa, watu wengi waliwekwa huru, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo tunapaswa na sisi kusimama kwenye msingi wa Injili ya Yesu Kristo mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ndio maana utaona hapa hata alipokuwa akiwa hayupo kwenye ziara za Injili, kanisa hili unaloliona hapa ndilo kanisa ambalo alikuwa akiabudu.
Akiwajibika chini ya mchungaji aliyekuwepo. Kwa hiyo alikuwa ni mshirika wa hapa, anakaa chini, analishwa neno la Mungu, anahubiriwa, anafundishwa. Kwa hiyo huduma yake ilikuwa na nguvu sana, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujitoa, mtu wa kuomba, mtu wa kunyenyekea, mtu wa kushuka, mtu wa kuhubiriwa hata na watu wadogo. Mradi tu mtu amesimama kulisema neno la Mungu, alitii, alisikiliza na hatimaye amelala. Leo yuko mbele za haki kwa Baba. Kwa hiyo hapa tupo tu ni kama kuelezea tuhuma na kumbukumbu kwamba hapa ndipo shujaa wa imani ambapo mwili wake umepumzishwa, lakini ukweli ni kwamba yeye hayupo hapa, na tunapokuja hapa hatuji kuhiji wala hatuji kuabudu, hapana, bado Kristo Yesu ndiye anayeabudiwa. Lakini tu huu ni ushuhuda tujue kwamba alikuwepo baba wa imani katika taifa hili la Tanzania. Mungu awabariki sana, tukumbuke mafundisho, tuendeleze injili ya kweli bila kupenda pesa wala bila kujichanganya. Tuendelee na injili yenye uwezo ambayo itawafungua wengi kama tulivyoipokea kutoka kwa mwasisi wetu. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.